Hebu soma na uharakishe niharakishe niende kwa chama kabla sijachelewa, masaa inakaribia ya kwenda kwa chamani. So question 1 ni tunaandika hizi numbers, tarakimu tunaziandika kwa majina. Hii ni 21. Si ni 21? Ni 21 hii. Sasa tunaandika kwa majina lakini si na English na Kiswahili. Na hiyo ndio kitu baba yako alikuwa anaogopa. Alikuwa anaogopa nini? 1 2 3 ni kama kutafuna mate na kumeza. Hiyo si ni 21, andika hapo 21, 20 na 1. 21, 21. Kiswahili sanifu inasema ni 21. Ai. Mami, 21. Sasa hiyo ni kusema nini? Kwa hivyo unanishuku hutaki kuandika. Ni mimi ninakuonyesha homework alafu unaiambia sijui. Mbona basi hukufanyia huko shuleni mwalimu akakutuma ukuje ufunzwe na wazazi? Mbona mwalimu alikutuma ukuje ufunzwe na wazazi? Andika hapo 21. 21. Sawa, acha niandike. Soma ya pili mituki mituki na ikala tatu nduna thela. Sasa swali ya pili inasema hii 47. 47. 47 niandika hapo 47. 47. Hey, ati 47. Mami sina kuanga. Oh, si 47, ni arobaini na ngapi? Unataka kuifanya mjuaji na mwalimu alikutuma ukuje ufunzwe homework hapa kwa nyumba kwa sauli ya hujui. Sawa, acha niandike. Na ingine ni 90. 90. Andika hapo 90 na nunge. 90 na nunge. Very correct. 90 na nunge. Kai. Sasa hiyo ni kusema nini? Dad. Aya, unaita baba yako afanye nini? Si alishindwa kukuonyesha? Usikae ni kama unanidharau. Nilisoma, nikasoma, nikapata hadi mahali kibao imeandikwa no school ahead. Ikabidi nistopia hapo nikawachana na masomo. Kwa hivyo usijaribu kunidharau, andika kile kitu ninakuambia. Mituki. Sawa.